Haleluya! Ili Roho Mtakatifu aonekane kwamba kweli yuko ndani yako na wewe kweli unaye Roho Mtakatifu, lazima kutakuwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Lazima pia kutakuwa na kunena kwa lugha. Lakini la tatu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa, kuongozwa. Haleluya. Kuongozwa, yani hujiendei endei tu. Oh, haleluya. Kinachofuata baada ya hapo, miujiza ya kumwaga. Mungu anaingilia kati. Yaani hapo unakuwa umefuzu chuo cha miujiza, ishara na miujiza. Ajabu nyingi zikatokea, zikatendeka kwa mikono ya mitume katika kanisa la kwanza, sura ile ya pili, Matendo ya Mitume mstari wa 43. Hebu tuanze na hiyo. Ajabu nyingi zilitokea kwa sababu ile sura ya pili kuanzia mwanzoni pale walijazwa. Walipojazwa, hawakutulia, walihubiri Injili, lakini yani hapakuwa tofauti kati ya yule anayeitwa mchungaji au mhubiri au askofu na huyu muumini wa kawaida aliyokoka siku mbili, kwa sababu walipokuwa na Roho Mtakatifu walitembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.